Hansi, kabla tujahama kwenye hili, na wewe nipate mtazamo wako namna ambavyo Hansi ameelezea vizuri Yanga wanavyokuwa wanafanya setup ya mashambulizi na wanavyokwenda. Umemsikia Jemedari pia akitoa mtazamo wake. Wewe mtazamo wako ni upi kwa uelewa wako kwenye mpira?
Kwa namna ambavyo kitu amekizungumza Hans, unajua kwa mazingira ya kawaida kwa mtu ambaye ni defender, mimi nimecheza kwenye hilo eneo.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza kwenye mazingira ya cross, nani yuko ndani ambaye ni adui? Ndio mtu wa kwanza tunammaka. Hatuwezi kumaki mtu mmoja watu watatu. Kuna watu wengine ambao wako kwenye maeneo mengine, lazima na wenyewe wawe marked. Kama wako nje ya 18, tunatengeneza mazingira ambayo ikitokea ni second balls, hawana hayo maamuzi ya kuamua kwa uharaka, tunawachelewesha kufanya wanachokitaka. Kwa hiyo unapima distance ya kutoka kwako mpaka kwake, endapo mpira utadondoka kwake.
Ndio.
Usimpe huo urahisi wa yeye kuamua cha kufanya, kwa sababu tunasema mpira ni time and space. Ukimpa time na space ya kuamua atakudhuru. Mnyime kimoja kati ya hivyo, umnyime muda, umpe hiyo nafasi ya tani arudi, atengeneze nafasi nyingine mpya tofauti na ile ambayo alikuwa anaiwaza kwa wakati huo. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo inakuwa ni ngumu zaidi kwa kupiga cross alafu na mshambuliaji mmoja tu kwenye box kupata matokeo, kwa sababu kinachofanyika, mimi kama ni defender kwenye mpira wa hewani hakuna mtu ambaye anaumiliki. Huo ni mpira wa mtu yoyote yule. Kinachofanyika, mimi nakugadi wewe, mchezaji wangu mmoja ambaye yuko loose ndio naenda kudili na mpira. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo kupata goli inakuwa ni ngumu sana. Na ndio maana anachokizungumza Hansi kwamba wao wanasubiri hiyo second ball irudi, kwa sababu wanajua uwezekano wa huyo mchezaji mmoja kuwini huo mpira. Yaani ni kwenye moja ya 10 unampa mbili, kwa sababu ni ngumu mno kwenye mazingira kuwini huo mpira. Hawa watu wengine ambao wako loose watakuwa wanafanya nini kwa wakati huo? Ndio hao ambao wanaenda kuangalia mazingira ya watu walioko nje wasiwe na hayo madhara tena. Kwa hiyo kwenye hichi ambacho anakizungumza Hans, naamini inaweza ikatokea mazingira hayo. Ila kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni kitu ambacho mtu ukiwa unacheza tu mwenyewe unaona kwamba saizi kwenye box tuko watu wengi, na maanisha kuna maadui wengine wako nje yetu sisi, tunatakiwa kwenda kufanya marking kwao kabla hichi ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo alichokizungumza Jemedari yuko sahihi, kwa sababu ni experience ya mpira wa miguu. Hata kama umefundishwa namna ya kucheza, kuna muda inatokea wewe ndo unaona kinachotakiwa kufanyika tofauti na maelekezo ya mwalimu.
Na
Na
Unajua issue ni moja.
yes.
Yani usibishe pasipokuwa na data na usibishe pasipo kufanya research.
Ndio.
Kinachofanyika hapa, watu wanabisha pasipo kufanya research, proper research. Nimewauliza kwenye open play, mara ya mwisho lini Yanga wamefunga header? Mtu ataniambia Baka juzi ilikuwa ni mpira wa kutengwa. Yani nikumbushe kwenye open play ni lini?
Hivi mkiwa mnacheza open play mnatakiwa mfunge aina gani ya magoli?
Kwa sababu kila aina ya magoli ambayo Yanga wamekuwa wanafunga unakuta ni penetration au zimegongwa nje, Max kaingia kascore. Mashambulizi mengi ya Yanga yako hapa nje ya box la timu pinzani. Hizo second balls au cutbacks zikipigwa nje ya box, Stephane Aziz Ki bado ana uwezo mkubwa wa kupiga penetration kwenye half space katikati ya center back na full back, and then Yanga wakascore magoli. Ndio maana ukitazama namba hapa nimewauliza lini Yanga wamefunga goli la kichwa kwenye open play, nikumbushe.
Ni ngumu, ni kwa sababu ya hicho wanachokicheza.
no. Ngoja, twende kwanza, iko hivi.
Ndio.
Cross sio lazima iwe ya juu. Si ndio?
Ndio.
Kwenye mpira cross haimaanishi kwamba mpira lazima uwe juu. Sawa?
Ndio.
Maana yake no mpira wa juu utafungwa kwa kichwa. Si ndio?
Ndio.
Kwani mpira ukipigwa ndani kwa cross ya chini ukifungwa sio cross hiyo?
Ni cross.
Ni cross, si ndio? Na hapa tulikuwa tunazungumzia cross.
Ndio.
Alafu hata ukifika ndani ya mstari, sawa?
Ndio.
Goal line.
Ndio.
Umefikia kule kwenye goal line, ukaona siwezi kupiga cross ya juu hapo, ukaenda. Ukipiga cutback is a 45. Sawa? Zamani ilikuwa inaitwa 45 ambao ni cutback anayoisema. Ikifungwa umetokana na mpira ule ule wa cross. Sawa? Tunaelewana? Halafu hakuna anayebisha. Tuko kujaribu kuona uhalisia wa mpira.
Ndio.
Yaani mpira una misingi yake, una namna unavyochezwa.
Ndio.
Yaani tukiwaambia wachezaji mnaenda kufanya 1 2 3, tunawapa wachezaji misingi Ya kwenda kuitumia pale kiwanjani. Na hii sio Qurani kwamba haibadiliki.
Ndio.
Ukifika kiwanjani unatumia maarifa yako mwenyewe kwa kuona, unajifunza kwa kuona, kusikia pale kiwanjani. Ndio maana kuna communication. Kiwanjani watu wanawasiliana sana. Toka nenda huko, usirudi huko, mwangalie huyo nyuma, mkoa ingia hapo. Na mpaka walimu wanasema kuna mtu nyuma.
Ndio.
Mawasiliano ni kitu kikubwa. Sasa tunajaribu kuona kwamba wakati Yanga wanakwenda kupiga, mtu wao mmoja anakwenda kupiga cross, ndani ya box kuna mtu mmoja, watano wako nje.
Moja.
Timu ina watu 11 na goalkeeper kule, maana yake kuna watu watano somewhere else, kuna watu wanne wamebaki. Sawa?
Ndio.
Sasa ndio unaangalia hawa watano wako huku, kuna mtu mmoja sita, anayepiga cross ni mtu wa saba.
Ndio.
Kwenye timu una watu wanne, maana umebakiza mabeki watatu. Sawa?
Ndio.
Goalkeeper yuko nje, yuko nyuma kabisa.
Naam.
Sawa? Kwa hiyo tunajaribu kuona kama kuna mnaenda watano na mmoja sita na mtu mmoja wa saba wanaenda kupiga cross, mmoja anapiga cross, wale mmoja yuko ndani, nyinyi wengine watano nje. Namba ni kubwa sana. Na wakati kusudio la kupiga cross tunasema tucheze pembeni kwa sababu ndio sehemu rahisi. Utaipata space na utapata muda. Space and time wanaisema huyo. Sawa? When the ball is behind central line ile. Sawa?
Ndio.
Ukipiga cross kuna nafasi kubwa ya mchezaji wako kuwahi mbele ambao ni nyuma wa mabeki mbele ya goalkeeper, ama mtu anaweza wakati anaokoa akajifunga, au ukapiga nyuma ukaja watu wako wengine wakaja wakafunga.
Cut back.
Ndio sababu ya kwenda kupiga cross. Otherwise kuna timu ni nzuri kwa kupenetrate kupitia kati, kwa sababu unaona defense line yao na midfield yao wanavyocheza, hauna tabu tena kutaka kuzunguka pembeni, kwa sababu watu tunaenda pembeni.
Ndio.
Tunacholinda kwenye mpira, tunalinda vision ya goli lile. Lile goli lile ndio linalolindwa. Sasa kwa sababu timu zote zita concentrate kwenye kulinda hii vision ya goli, sehemu ambayo ni rahisi ni pembeni ambako hakuna ulinzi mkubwa. Sawa? Ndio maana tunataka kutumia pembeni. Na wale mabeki kwa nini wanafundishwa kuslide? Kwa sababu mpira ukienda kushoto, maana yake basi kama mpira uko kushoto ambako ni kwa fullback wetu namba 2, watu watasogea, fullback namba 3 anaingia ndani ana slide. Ile ndio slide defense ina slide, kwa sababu unajua huku kutakuwa na space, lakini kule ni nje ya goli. Tunacholinda ni vision.
Goli.
Ndio maana sehemu wachezaji, walimu wanasema rahisi kupita ni pembeni, kwa sababu watu hawaweki watu wengi huko, vision ya goli iko katikati.
Ndio maana sasa unaweza pia ukapita pembeni, unasikia? Usipige hizo in swing au out swing. Ukapiga cutbacks kama ambavyo pia wanafanya Yanga na magoli yakapatikana.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja ukimaliza.
Bado zote hizi ni cross, iwe in swing, iwe out swing, iwe cutback, hizi zote ni cross.
Sasa ndo sasa hapo unashindwa kuelewa sasa jemedali.
No, no, no. No, Ansi, mimi najaribu kueleza kitu kimoja.
Tunaweka sawa tu.
Alafu hapo ukizungumzia kwamba timu fulani inashambulia hivi, ujue kuna watu wa upande wa pili pia wanazungumzia how to defend hicho kitu. Yaani haiko kwenye kushambulia tu. Na walimu wanafundisha wachezaji wao how to defend. So it's difficult mnapofika kwenye cross, mfano mnapigia cross mtu mmoja. It's difficult kwenye mpira. Anyway, hayo ni maoni yangu tu.
Unajua
Mimi na swali
Na wote hapa ni maoni. Na malizia Jessica, twende kwa Moses ndio.
nataka kufahamu kwamba Yanga katika uchezaji wao ni maeneo gani ambayo huwa wanafunga zaidi, yani wanafunga kutokea wapi na au nafasi za magoli zinatengenezwa kutokea wapi zaidi, kwa maana ni ndani ya boksi au nje ya boksi. Lakini pia walivyokuwa wanacheza mwanzo wakati wanafunga magoli mengi na wanavyocheza sasa hivi wakati wanafunga magoli machache, kuna utofauti wowote wa uchezaji ambao upo hapo?
Mengi ya.
no, hakijabadilika chochote. Isipokuwa niliona Yanga wanatumia zaidi cross za ndani walipokuwa na Hafiz Konkoni, muda ambao alikuwa anaingia uwanjani, kwa sababu Hafiz ni futi 6 and Hafiz ni striker, sio center forward. Ni aina ya striker ambaye anaenjoy zaidi kuwa kwenye 6 yard box and then ni mrefu na ni mzuri hewani. Kwa hiyo mara nyingi sana Yanga wakimtia Konkoni uwanjani ilikuwa wanaopti kupiga crosses nyingi kwenye 6 yard box kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuzishambulia na kufanya vitu vitokee. Lakini ukitazama aina ya washambuliaji ambao sasa hivi wanawatumia Yanga, mara nyingi sana ni ma center forward, ni roaming center forward. Wanakwenda kushoto, wanakwenda kulia, wana drop. Kwa muda mwingi sana huwezi kuwakuta kwenye box. Kwa hiyo Yanga wanategemea zaidi mashambulizi yao yanatokea nje ya box hapa. Ni aidha zipigwe crosses za cutbacks ambazo zitawakuta hapa nje akina Maxi, akina Pacome, akina Azizi, au zipigwe cross kwenye 6 yard box muda mwingine kama atakuwepo Dube au Mzize. Beki akiokoa mipira inayodondoka second balls itawakuta viungo watano nje ya box. Sasa ikimkuta Stephane Aziz Ki, ni aidha amue yeye mwenyewe kushoot kutoka nje ya box au apige tena penetration kwenye half space katikati ya fullback na fullback, and then Max Nzengeli aende kuwahi na kuscore magoli. Ndivyo magoli ya Yanga yanavyopatikana mara nyingi sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.